Mtazamaji wa TBC Digital, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Jukwaa la Chamwino. Tunakwenda kuangalia ni namna gani serikali inatekeleza mradi wa kuongeza thamani katika madini vito. Mimi ni Adrina Mariki ambaye ninakuendesha kipindi hiki na nipo na Lugenzi Kabale, mchambuzi wa siku zote wa kipindi chetu cha Jukwaa la Chamwino. Karibu uambatane na sisi katika kipindi hiki. Lugenzi, hebu tuwajulishe wananchi mikakati ya serikali na jitihada zake katika kutekeleza huu mradi wa kuongeza thamani. Sasa hebu tuwaelezee wananchi utekelezaji sasa maono ya Rais Samia Suluhu Hassan katika hiki kipindi cha miaka 4.
Ya, asante sana Adrina kwa kwanza kwa mada nzuri, lakini pia swali zuri. Sekta ya madini katika nchi yoyote, katika taifa lolote, pamoja na Tanzania, ina mchango muhimu sana katika kuendeleza uchumi wa taifa husika. Na Tanzania tumejaliwa kuwa na kila aina ya madini, lakini katika madini yako ya aina mbalimbali. Sasa tunaokwenda kuzungumzia leo ni madini vito, gemstones, madini ambayo yanatumika kwenye mapambo kama tanzanite, lakini vile vile almasi na yenyewe ni sehemu ya gemstone na mengine mengine. Sasa moja kati ya hasara kubwa sana ambazo nchi pamoja na Tanzania zinapata ni pale ambapo utakuwa unachimba madini halafu unayauza nje yakiwa katika madini ghafi, hayajaweza kuchenjuliwa. Sasa huko nyuma wadau katika sekta ya madini walikaa na serikali, serikali ikasema msiuze madini nje yakiwa ghafi. Wale wadau wakasemaje, sisi hatuwezi kujenga mifumo na taratibu za kuweza kuyachenjua, tunaomba serikali hiyo itusaidie. Kwa hiyo katika sera ya madini ya 2009 kipengele cha 5 sehemu ndogo ya 11 ikaelezwa kwamba serikali itajenga kituo cha uongezaji thamani madini vito jijini Arusha. Kilikuwepo kwa muda mrefu, lakini sasa hiyo zamani ilikuwa kama vile kimechoka. Kwa sasa serikali inajenga kipya kinaitwa Tanzania Gemological Center TGC. Sasa serikali imekuja na ujenzi wa jengo jipya ambalo sasa ndipo kituo hicho kitakapokuwa, lenye thamani ya shilingi bilioni 33. Huu ni mradi mkubwa na kwa hakika unakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana katika sekta nzima ya madini vito hapa nchini. Sasa ni nini imekuwa ni sababu hasa ya serikali kuweza kutekeleza huu mradi wa kujenga kituo kipya cha thamani ya shilingi bilioni 33? Na vile vile hiki kituo kazi yake hasa itakuwa ni kitu gani? Sasa hiki kituo ambayo ni jengo la ghorofa pacha, kwanza kabisa kinakwenda kuwa kituo cha kisasa duniani, si Tanzania tu, kituo cha kisasa duniani ambao kwa lugha ya Kiingereza wanasema one stop center. Yaani ukiingia pale kama umekuja na madini yako yakiwa ghafi, basi pale yataweza kuwa polished, yani yataweza kutengenezwa katika namna ya ubora ambapo inaweza kauzika. Lakini pia hiki kituo ndipo ambapo sasa mawasiliano na dunia nzima kuhusu Tanzania tuna nini, tunauza nini, yatakapokuwa yanafanyika. Kutakuwa na kitu kinaitwa lapidary. Lapidary ni kiwanda au mitambo ambapo yale madini ghafi yanaingizwa ili sasa yaweze kukatwa na kusafishwa na kupata lile ambayo dini top quality kabisa. Kwa hiyo itakuwepo kwenye lile jengo la bilioni 33. Lakini pili, hilo jengo sasa litatumika kama soko la kimataifa la madini vito ya Tanzania. Hayatauzwa tena mtaani kama pale Arusha, sijui naenda mtaa fulani, sina ikija swala la madini vito hapa Tanzania itakuwa ni pale GM kwenye hilo jengo la ambalo linajengwa pale. Kwa hiyo mawasiliano, kila kitu kitakuwa pale, taarifa duniani kwamba tuna nini hapa, tunauzaje, kila kitu kitakuwa pale. Lakini pili, kutakuwa na sehemu za mafunzo juu ya teknolojia nzima hii ya madini vito, ukataji, wanasema uthamanishaji, lakini vile vile kwenye swala la utambuzi, kwa sababu madini vito ni kama madini mengine tu. Wakati mwingine ukiliangalia unaweza ukadhania hili ndilo na hili silo, kumbe hili silo, hili ndilo. Sasa unahitaji taaluma kuweza kutambua. Kwa hiyo kwenye jengo mle ndani sasa kutakuwa na sehemu za mafunzo kuweza kufundisha watu utambuzi wa haya madini. Hilo ni jambo moja ambalo yani kutambua tu kwamba anakuwepo mtu akiangalia hivi. Ulishapata habari za kiwanda cha kutengeneza bia?
Ndio.
Pombe.
Kwamba yuko mtu ana tester, yeye ni tester, anaonja tu kwamba je, imefikia kiwango.
Anaonja, kazi yake kuonja.
Sasa huku kwa upande wa madini vito yuko mtu ambaye ni mtambuzi, akitazama tu hivi anasema bwana, hii ni Tanzanite, tena Tanzanite ya aina fulani, au hii ni Tanzanite ya jamii fulani. Kwa huo utambuzi si tu kwamba unazaliwa nao, unapaswa ufundishwe. Kwa hiyo pale sasa kwenye kituo wataweza kufundishwa. Lakini pili, kuna watu wanaitwa jewelry designers, wale ambao sasa kwa kutumia yale madini wanaweza wakabuni aina ya mapambo mbalimbali kutokana na yale madini. Kwa hiyo hawa jewelry designers watakuwa wanafundishwa pale katika kituo cha uongezaji thamani madini vito jijini Arusha. Lakini ukiacha huyu designer, yupo mtu anaitwa ambaye yeye ni mtengenezaji kabisa wa mapambo, anaitwa jewel manufacturer au jewel manufacturing. Hii pia ni taaluma ambayo itafundishwa ndani ya kituo hicho cha uongezaji thamani katika jiji la Arusha. Lakini pia kutafanyika hapo kwenye hilo jengo uthamanishaji wa hayo madini, kwamba hili thamani yake ni kiasi gani, hili thamani yake ni kiasi gani, kwa vigezo vya kitaalamu. Kwa hiyo vile vile kutakuwa na sehemu ya kukata haya madini au kufanya, kwa Kiingereza wanasema polishing, kwamba hili dini sasa liko chafu chafu, inabidi sasa linakatwa linakatwa linakatwa, alafu unaweza kupata sasa kama ni Tanzanite hii hapa ya grade gani na aina gani, kwa sababu hizo Tanzanite pia sio kwamba zote ziko kwamba ni za aina moja, ziko za aina mbalimbali, ziko kwenye zina vari.
Mbalimbali.
Lakini vile vile kuna swala zima sasa la kusema kwamba kama taifa, kama nchi ambayo ina madini vito mengi, kupitia jengo hili katika kituo cha uongezaji thamani katika jiji la Arusha, tutaweza sasa kutambulika kimataifa kama ambavyo jiji la Antwerp katika Ubelgiji linajulikana kama ndio senta ya madini vito ya almasi. Yaani ukiingia kwenye mtandao unauliza kwamba kituo cha kuuza madini vito ya almasi duniani kiko wapi? Kiko Antwerp katika nchi ya Ubelgiji. Sasa kupitia mradi huu wa bilioni 33 katika jiji la Arusha, watu watakuwa wakiingia kwenye mtandao kwamba madini vito duniani, kwa sababu Tanzanite inachimbwa Tanzania peke yake.
Tanzania peke yake.
Lakini sio tu Tanzanite, kuna madini mengi. Kwa mfano Morogoro kule naambiwa kuna aina fulani ya madini ambayo yanapatikana. Yako madini mengi ya vitu hapa nchini. Sasa yote haya yatakusanyika pale. Kwa hiyo mtu akiingia tu kwenye mtandao pop, anakuta pale Tanzania Gemological Center Arusha, inampa pale tuna madini haya, tuna madini haya, na kwa leo yanauzwa kwa bei hii. Kwa hiyo inakuwa kama vile mnada. Kwa hiyo si unajua sasa hivi mambo yanafanyika online. Kwa hiyo yuko Marekani lakini anabidi pale katika online kwamba mimi hilo jiwe tainua kwa kiasi fulani. Anaingia nani online, analipa, lile jiwe linawekwa pembeni, and then anawasiliana na wale watu kuona kwamba wakala gani ambaye atakuja kulichukua kwa niaba yake. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikakueleza kwamba hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yatakuwa katika jengo la Tanzania Gemological Center.
Hicho kituo kina manufaa gani sasa kwa taifa?
Swali zuri pia ni kwamba kituo hicho sasa kwa kuwa kinajengwa katika kukamilika kitakuwa na manufaa yafuatayo kwa ajili ya nchi yetu. Unajua Drina, kama unafanya biashara lazima ijulikane anwani ya biashara yako. Unaweza ukawa na viazi vizuri, unaweza ukawa na duka zuri. Hivi kwa mfano watu hawajui duka lako liko wapi, watakuja?
Hawaji.
Hawawezi kuja. Sasa hili jengo litakapokamilika ndio anwani ya Tanzania juu ya kuuza madini vito katika nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana, na sio tu kusema kwamba ni anwani, lakini pia itakuwa ni anwani kwa ajili ya Tanzanite, kwa sababu Tanzanite inachimbwa Tanzania pekee wala sio katika nchi nyingine. Lakini sasa tunavyozungumza Drina, kama mtu anataka kuja kununua Tanzanite hata Arusha kwa sasa hivi, yani mpaka tu awe na mtu fulani ambaye anamjua Nairobi au anamjua sijui London, ndio atamwambia ukienda Arusha kuna dira fulani, ngoja nikupe namba zake. Lakini ile anwani ambayo inajulikana hivi haipo. Kwa mfano hapo katika kituo cha kuuza madini vito ya almasi katika jiji la Antwerp, ukiingia sasa hivi kwenye mtandao ukabonyeza namna hii, Google inakupa mpaka ramani mpaka lile jengo kwamba hili jengo liko wapi. Lakini faida namba 2 ya kuwa na kituo hiki cha kuongeza thamani katika jiji la Arusha ni ule ukweli kwamba jengo lile sasa litatumika katika kutoa mafunzo yanayoendana na wakati na kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Yaani nachotaka kuambia Drina ni kwamba hii sayansi na teknolojia ya Ya kukata, kuthamanisha na kutambua madini vito ni biashara moja kubwa sana duniani, lakini pia inahitaji teknolojia kubwa na teknolojia imebadilika sana. Sasa hapo zamani ndio walikuwa wanafundisha, lakini si katika kiwango cha mabadiliko haya ya teknolojia. Sasa kwenye hiki kituo ambacho kinajengwa ni kwamba kutakuwa na laboratory za kisasa, kutakuwa na mitambo za kisasa, mashine za kisasa. Kwa hiyo mafunzo wale wataalamu watakaopata yatakuwa ni mafunzo ambayo yenye thamani kubwa na yenye ubora mkubwa kimataifa. Ukumbuke moja kati ya vitu ambavyo vinafanya sisi tukose manufaa ya Tanzanite au madini vitu hapa nchini, hatuna hawa wataalamu. Hawa wataalamu ukienda Mumbai India wamejaa namna hii. Kwa hiyo sasa wanapeleka kule, kwa hiyo akienda kule ajira yote inakuwa iko Mumbai, si mapato mengi yanakuwa yako Mumbai. Ni kwa sababu tu tulikuwa hatuna mitambo, hatuna teknolojia na wala hatuna wataalamu kama. Lakini sasa kupitia hiki kituo ni kwamba Mumbai itabidi wazoee tu hali halisi kwamba hawatapata tena kitu ikishakamilika hiki kitu. Lakini manufaa mengine ambayo yanapatikana kutokana na kituo hiki sasa, licha ya haya mafunzo ambayo yanatolewa kwenye kituo hicho, lakini licha ya vifaa vya kiteknolojia kuwepo, hiki kituo cha Tanzania Gemological Center ndicho ambacho ni mshauri mkuu wa serikali juu ya sekta ya madini vito. Yaani ukiacha kutoa mafunzo, ukiacha masuala ya masoko, ukiacha utambuzi na kadhalika na kadhalika, lakini hiki kituo sasa ndiye mshauri mkuu namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikaendesha sekta ya madini vito. Kwa hiyo haya ni baadhi ya faida ambazo, kwa sababu kama huna kituo kama hiki unaweza ukalazimika kuajiri wataalamu kutoka nchi za nje ili waje wakushauri. Lakini kwa kuwa nchi yetu na viongozi wetu wana maono makubwa, ndipo wakaanzisha Tanzania Gemological Center ambayo licha ya kutoa mafunzo, licha ya kushughulika na utambuzi wa hayo madini, licha ya kushughulika na mambo ya pricing, lakini pia ndiye ambaye anatoa ushauri kwa serikali namna gani Tanzania inaweza kufaidika na kuendesha sekta ya madini vito. Ukiacha hiyo pia kituo hiki kinatoa mafunzo ya muda mrefu kwa hizi taaluma ambazo nimeweza kuzitaja hapa. Na mwisho kabisa, Adrina, anachoweza kuambia ni kwamba kwa hakika tunapaswa kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kilio cha kujenga hiki kituo kimekuwa ni cha muda mrefu sana, miaka nenda miaka rudi, lakini pia bilioni 33 si kitu kidogo, Adrina, pesa nyingi sana, lakini tayari zimekwisha tolewa.
Pesa nyingi sana hizo.
Sasa labda tu niseme tu tunapomalizia kipindi hiki, nini kwa Kiingereza sema kwamba impact ya kituo hiki, yani manufaa chanya zaidi ya kituo hiki ni kwamba Tanzania kupitia hiki kituo sasa inakwenda kupata mapato mengi zaidi ya fedha za kigeni.
Ni mimi Adrina Mariki ambaye nimekuongozea kipindi hiki na mchambuzi wetu Lugenzi. Tunakuaga na tunakusii uendelee kufuatilia vipindi vingine vitakavyofuata. Asante.